Rais William Ruto alikataliwa na kuaibishwa katika kaunti ya Kilifi siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2026. Rais huyo alikuwa ameenda kupeana pesa za Nyota, lakini cha kushangaza wananchi walisusia kumfuatilia. Hilo ndilo naomba tuweze kulichambua hapa, mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu tuweze kuliangazia, tuone ni kwa nini Bwana Ruto kadiri ya siku zinavyosonga, tunavyokaribia uchaguzi wa mwaka 2027, mbona wananchi wanazidi kuhama kutoka upande wake, badala ya kumsapoti wanaondoka. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, kijana ambaye anajituma sana kuweza kuhakikisha kwamba unapata taarifa za ukweli. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali, kabla hatujasonga mbele, hapa chini kuna penye wameweza kukuandikia like, ninakuomba uweze kulike. Ukiwa unaendelea kutazama hii kanda, please like. Alafu hapa chini vile vile kuna penye wamekuandikia subscribe, ninakuomba ufanye hivyo. Na vile vile kwa moyo mkunjufu ninakuomba uweze kusambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Unaweza ukasapoti hichi kituo kwa namna moja au nyingine. Asante. Siku ya Alhamisi, Bwana Ruto na serikali yake nzima walikuwa wamekita kambi katika kaunti ya Kilifi, mahala ambapo waliweza kuleta pamoja kaunti tatu, Taita Taveta, wakaleta Lamu, wakaleta na Kilifi, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapeana pesa za Nyota Fund. Hizi pesa za Nyota Fund, mpenzi mtazamaji, ni mkopo ambao William Ruto aliweza kuomba kutoka World Bank, ambao Kenya itaanza kulipa kuanzia 2029, na ni pesa ambazo William Ruto anatumia kupiga kampeni, na ni pesa ambazo William Ruto anatumia kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wananchi, baada ya kugundua kwamba imesalia miezi michache tuingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 bila ya yeye kufanya maendeleo, bila ya yeye kutimiza yale ambayo aliweza kuwapea wananchi ama yale ambayo aliweza kuahidi wananchi. Ninakuomba uweze kuangalia hii issue. William Ruto ni mtu ambaye yuko na followers 3.6 million katika upande wa Facebook, jinsi ambavyo unaona hapo. Lakini kipindi ambapo William Ruto alikuwa ameweka video ya live stream kwenye mtandao wa Facebook akipeana pesa na akipeana ahadi kuelekea kwa kaunti ya Kilifi, Taita Taveta, Lamu na akihutubia Wakenya, watu 336 peke yake ndio walikuwa wanamtazama. Out of 3.6 million, only 336 followers. 336 followers were watching live. What happened to President Ruto? This is the same man mwenye angeenda live, watu zaidi ya 100,000 wanamtazama. Sasa hivi only 336 people were streaming live, walikuwa wanamwangalia tu live akihutubu. What happened to President Ruto? Ninakuomba uweze kuangalia hii kanda jinsi ambavyo Bwana Ruto anaongea, alafu ninakuomba uweze kusikiliza hayo maongezi yake, kwa sababu hayo vile vile ndio tutatumia kuweza kuzungumza, niweze kuwaelezea ni kwa nini Wakenya wataki kumsikiliza. Vile vile kuna penye nimeweza kukuwekea arrow pale juu, utaweza kuona watu 336 peke yake ndio wanamwangalia.
Malindi hoye! Watu wa Kilifi hamjambo?
Kilifi hoye! Tana River hoye! Lamu hoye! Ni leo si leo? Ni leo si leo? Waswahili walisema hayawi hayawi, yamekuwa hayajakuwa. Ni leo ama si leo? Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Malindi kwa mara nyingine tena. Mimi nimefika Malindi hii kwa miaka nyingi, mara nyingi nikiwa hapa na shughuli mbalimbali, saa zingine ya mambo ya maendeleo, saa zingine ya michango, saa zingine ya siasa. Leo tumekuja hapa mambo ya biashara. Vijana mnanielewa? Tumekuja hapa leo mambo ya vijana na mambo ya biashara, kwa sababu ninyi kama vijana wa Kenya ni watu wa muhimu. Tumekwisha kubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya taifa letu la Kenya, lazima tuwajumuishe wote, hasa vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nimefika hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, na sio kwa sababu mimi ni mtalii, na sio kwa sababu nimepotea njia. Nimekuja hapa makusudi. Nimekuja hapa makusudi kwa sababu mambo ya vijana wa taifa letu la Kenya ni ya muhimu. Na mimi niliahidi ya kwamba tutapangana na vijana wa taifa letu la Kenya. Kwa muda mrefu vijana wa Kenya wametumika kwa mambo ya siasa, wametumika kwa mambo yale mengine mengi, lakini hatujakuwa na mpango maalum, hatujakuwa na program deliberate, intentional, practical ya kushughulikia masuala ya vijana wa Kenya.
Nina imani kwamba umeweza kuona na hata wewe utastaajabu, kwa sababu utashangaa ni kipi ambacho kinajiri. Mtu mwenye yuko na followers 3.6 million, watu 336 ndio wanamwangalia, si hata watu 10,000 peke yake wangemwangalia. Ni kwa nini wananchi wanazidi kuondoka kwenye siasa za William Ruto? Unasikia hapo anawaambia kwamba wameweza kuunda ajira sijui na ya Nyota Fund. Anawaeleza Wakenya eti kwamba ameweza kusongeza ajira kuja kwa wananchi ambao ni vijana wa Kenya. Sasa hivi mwaka 2026 ndio William Ruto anawapembeleza vijana waweze kumpigia kura tukifika mwaka 2027, lakini vijana hawa wamekuwa wakiteseka mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025, hadi wengine wamekata tamaa ya maisha. Hawa vijana ambao Bwana Ruto anapembeleza eti kwamba waweze kumuunga mkono, waweze kuparamia serikali, waweze kumsapoti, ndio wale wale vijana ambao kipindi cha maandamano ya mwaka 2024 ambayo vijana waliweza kukataa ushuru mkubwa wa Rais William Ruto, ambao vijana waliweza kukataa uongozi wa kujigamba, ambao vijana waliweza kukataa wizi ambao unatendeka katika hii serikali, lakini William Ruto akawaita majambazi. Wale ambao Rais William Ruto aliwaita majambazi ndio anapembeleza waweze kumsapoti katika mwaka 2027. Anakumbuka hilo. Anakumbuka kwamba kipindi kimoja aliweza kuita kwamba wao ni majambazi kwa kuandamana kukataa ushuru mkubwa, kwa kuandamana kukataa uongozi wa kimabavu, uongozi wa kiudikteta, kwa kuandamana kukataa wizi ambao ulikuwa unatendeka ndani ya serikali, kwa kuandamana kukataa pesa ambazo viongozi walikuwa wanapeana kanisani nyingi, Bila maelezo mahala ambapo wanazitoa. Ni kwa nini wananchi wamemkataa Bwana Ruto? This is an embarrassment. Yaani rais mwenye yuko na 3.6 million followers, watu 336 ndio wanamwangalia peke yake. 336. Ili hali Gachagua ambaye ni impeached deputy president akikuja live watu zaidi ya 10,000 wanamwangalia. Kwa nini wananchi wameweza kupoteza imani na Rais Ruto, lakini wameweza kuwekeza imani kwa Rigathi Gachagua? Namba moja. Kuna haya mambo ambayo William Ruto na serikali yake wanaendeleza ya Nyota Fund. Wananchi wanahisi kwamba pesa hizi ambazo serikali inapeana haipeani kwa njia ya wazi, transparent. Kwa sababu unapata kila kaunti vijana ya 60, vijana ya 70, 80 wanatolewa, wanaenda kupewa pesa eti waanzishie biashara. Vijana wengine nimeona wakilalamika kwamba hawajawahi sikia, mfano kipindi ambapo tuseme for example jinsi ambavyo Rais Ruto anaenda Kilifi, hawajawahi sikia mahala ambapo majina ya hawa ambao walienda pale kupewa pesa yalikuwa yanaandikiwa. Kumaanisha nini? Kuna upendeleo ambao unaendeshwa hapa katikati. Pesa hizi zinapeanwa kwa njia ambazo haziko sawa, haziko wazi. Vijana wanaona kwamba wanatumika, ili hali pesa zinapeanwa kulingana na jinsi ambavyo inajulikana. Namba mbili, Wakenya wanahisi kwamba Bwana Ruto anatumia pesa za mlipa ushuru visivyo kwa kupeana hizi pesa za Nyota Fund badala ya kuweza kuziwekeza, wafungue akaunti waziweke, kisha waseme kwamba tumeajiri vijana watakuwa wanafanya kazi kwa serikali, lakini watakuwa wanalipwa kwa mwezi. Sasa hebu niambie, kaunti ipo na vijana zaidi ya 500,000. Mmechukua vijana 5,000 au 2,000, mumewapea 20,000. Hawa wengine watakuwa wanafanya kazi gani? Badala mungewekeza hizo pesa muweza kuwapea vijana kazi. Namba tatu, unfulfilled campaign promises. Kuna ahadi nyingi ambazo Rais Ruto hajaweza kutimiza ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni. And that is the reason as to why hawataki hata kumfuatilia. Hawana haja mahala ambapo rais yuko anasema nini waweze kufuatilia. Number 4, the president lies always. President Ruto lies always. And that is the reason as to why many of Kenyans are not even interested to see or to watch his speech. Kwa sababu wanajua kwamba akishika tu kipasa sauti anazungumza ukora. Na mwisho, Wakenya wengi wameamua kwamba mambo ni one term. Hawataki kumsikiliza hata, kutokana na kwamba vijana wengi waliweza kuuawa kipindi cha kampeni. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Bwana Ezra. Wazo lako ni lipi?